Unahitaji kupendwa sana, yani unahitaji kupendwa.
Damu ya kupendwa.
Au msikie anavolia kwenye mawe yake.
Sana.
Of course najua leo tutalia tena.
Tutalia. Labda mimi nimuulize, ukaribu wako na MimiMars umekujaje? Kwa sababu umekuwa ni mtu wa karibu ambaye labda unamwandikia nyimbo. Maana hii haina kupindisha pindisha, au sio? Ukaribu wako na MimiMars ambao unatajwa sasa hivi kama umekuwa mnoma, umeongezeka kadri siku zinazozidi kwenda, umeletwa na kitu gani? Mambo ya kuandikiana nyimbo au nini?
MimiMars nimefanya naye project kama tatu hivi ambazo kuna moja nimefanya mimi naye na Nglunya, lakini kuna nyingine nimemwandikia peke yake. Alafu kuna moja tumefanya wote, ambao tumefanya wote tumerekodi pale kwa Maneke. Lakini hiyo ya mimi na Nglunya tukafanya Baddest, lakini kuna moja ambao amefanya kwa Kimambo. So kuna kipindi cha kati tulikuwa tumeonekana sana sana sana, kwa sababu unajua studio huwezi kwenda tu mara moja ukamaliza kazi. Unajua mna siku mnaenda kuna session ya kutengeneza beats, kuna siku nyingine mnaweza mkaenda mkafanya vocal, mnaweza mkafanya tu verse moja au verse mbili. Kuna siku nyingine mkaenda mkamalizia, kuna mixing. Na unajua ambavyo mimi nikiwa nasimamia project ya mtu huwa nasimamia mpaka production. Kama bana yeah, hapa inabidi tufanye hivi na hivi na hivi, na wenyewe ambao nafanya nao kazi wanaamini kwamba kwanza hawezi kutengeneza kazi.
Unasimamia kila kitu.
Kikawaida mimi hakuna producer ambaye anaweza kutengeneza kazi yangu mimi sipo. Hata kama nitaambia bwana tengeneza bwana, lakini anaamini kwamba dogo atakuwa na kitu bwana, njoo tufanye wote, unajua. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo na zile habari za kwamba mimi kuna siku nisha kusema mimi namzimia MimiMars, so tumekuwa tunaonekana tuko wote wote, watu wakahisi kwamba bwana mchongo inawezekana ukawa umetiki, lakini sio kweli. Mimi
Unaachaje kutiki wakati mko studio muda mrefu?
Muda wote.
Na ni mtu umemwish kuwa naye na umepata golden chance ya kuwa naye.
Jana tumezungumza na Aba hapa, anasema hadi usiku mnene mko pamoja nini.
Asema hilo sio swala. Congratulations kama umefikia huko, lakini cha msingi si nataka kusikia ngoma kali tu zina make sense au vipi bana?
Lakini tunataka kujua pia maybe it's a young powerful couple ambayo inakuja.
Yes, yes.
Hapana, hakuna ukweli wowote. Mimi na kiukweli kabisa mimi nilikuwa namzimia, lakini sasa hivi pia si kwa nini. Yaani imepotea, unajua?
Unataka kutuambia umzimii tena?
Tayari ile ndio ile mambo ile.
Simzimii tena, yani unajua
Au
Tayari.
nilipokuwa nimeanza tu kukaa naye ile kufanya ngoma, nikaona mbona kumbe unajua?
ukimaliza inakuwa kama ndio hivyo damu kwa
Basi tena alafu
Unajua unamtoa ni shy mtoto wa kike on air, unajua kwamba umekaa naye ukaona kumbe hata so
Kumbe kawaida tu sivyo ambavyo nilikuwa namchukulia. Yani ndio maana yako hiyo.
yani kwamba nikaona kumbe naweza nikawachia tu ma brother yani.
yaani ukishafafana naye nini unawachia my brother? Ukishafafana naye mangoma nini unawachia my brother?
Hamna. Ikaaga hivyo. Alafu unajua ngoja nikwambie sasa hivi kiukweli kabisa sasa hivi siwezi kusema labda eti nimepata pesa au sijui na maisha fulani tofauti, hapana, lakini nafanya sana kazi. Unajua mimi huwezi amini tena mwaka huu ndo nimeongeza ile idadi ya siku ambazo yani nimepunguza siku za kulala zaidi, kwa sababu naamini nataka nifanye kazi sana. Kwa sasa hivi natamani hata ningekuwa nikirudi zangu nyumbani nakutana na mtu ambaye unajua zile bwana nenda kaoge, unajua zile. Kwa sasa hivi nadhani siwezi kusema kwamba bwana mimi sijui mambo sina. Sasa hivi natamani kupata mtoto fulani mkali.
kaka anaitwa nani?
Kaka.
Kaka anaitwa nani?
Marioo kaka.
Marioo.
Basi anataka mtu akumwambia nenda kaoge nini.
Natamani kupata mtoto fulani mkali pia.
Unaelewa zile? Sasa Mimi Mars anaona mbona uoge wewe?
Ushanielewa?
MimiMars amekuwa mshuga sana.
Inachanganya.
Maana yangu nini? Maana yangu nini? Sasa hivi mimi naweza kusema nimeruhusu nafasi ya kuweza kutafuta mtoto fulani. Kwa hiyo nyinyi mnavyoongea hivi mnaweza mkaa mnaniharibia, kwa sababu inawezekana kuna mtoto nishaanza naweza kumwambia mimi fulani, mnaweza kuleta habari.
Kuna mtoto unamlia mimi.
Kwani relationship status nasemaje sasa hivi Marioo? Single, double.
Naomba niwaambie kwamba interview sio Marioo.
Ya, tunakuja huko, tunakuja Adamu, ehe.
Ni kweli kabisa. Mimi sasa hivi niko single, lakini kuna mtoto na mwenda winda. Kama nasikiza interview nafikiri mnaweza mkaniombea pia, akanifanyia wepesi kidogo.
Sawa, tutajie jina, mbona ligi ndogo tu.
Tumalize.
Nani huyo?
Jina lake simtaji, lakini
Shilole, ongeza sauti. Ulisema
Shilole mke wa mtu ujue.
jina simtaji, lakini hapana.
Yuko kwenye industry? Na hayuko kabisa. Instagram yupo mitandaoni.
Ana followers 500 lakini iko private pia.
Alright, basi.
Kwa hiyo herufi ya jina lake la kwanza anaitwa?
Inaanza D.
Bana.
Okay.
Tumuiteje?
D.
D. Msikilize Marioo bana, anakuelewa kinoma, mpe nafasi, huwezi kujua bana.
itakuwa Diana
Yeah.
Doreen.
Delicious.
Tumwachie hiyo Adamu.
Lakini sio Daudi.
Devela.
Itakuwa Devela au delivery.
Na wala sio Difa.
Sikia, tunahangaika sana. Chidi yuko hapa, si ndio? Kafanya ngoma na Marioo.
Yeah.
Bwana kaka, vipi mambo ni aje? Ngoja nipige story na mtu mpya kidogo nisikie vitu vingine.
Yes.
Poa sana, kwaje Adamu?
Fresh, wewe ndio unapiga koroma koroma koroma.
Toto mwendo wa jongo.
We.
Yeah.
We.
Taratibu na hebu tupigie hiyo akapela kidogo hiyo.
Mi ndo nimefungua.
Mtoto mwendo wa jongo, taratibu kitembea.
Unajua ukivaa headphone itakusaidia maana Scratch amekuwekea beat.
Yeah.
Yeah.
Yeah baba.
Adamu utamkata tamu.
Yeah. Mtoto mwendo wa jongo, taratibu kitembea, nilijoto la bongo 24 ntakupepea, langu wachanua maji.
Mm.